Yes.
Waanzilishi wa dini zote, waanzilishi wako makaburini, waanzilishi wanasubiri siku ya mwisho, lakini jemedari Yesu aliuawa siku ya kwanza, siku ya tatu kachomoka, siku ya tatu kachomoka.
Yes. Orika. Orika.
Jiwe limegongwa muhuri, jiwe limegongwa muhuri, likashindwa kumzuia, likashindwa kumzuia, likashindwa kumzuia.
Horika. Horika. Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ni jemedari wa vita, ni Bwana wa mabwana.
Amen. Amen.
Hivi bado wewe ni mdhaifu wakati una Yesu aina hii?
Hapana.
Bado unajihisi ni mnyonge?
Hapana.
Unajihisi una shida?
Hapana.
Wewe ni mtoto wa Yesu.
Yes.
Wewe ni mtoto wa jemedari aliyeshinda kifo na mauti.
Yes.
Hakuna kuogopa, maana tunaye Yesu.
Amen.
Umekuja hapa TAGPRC kutoka mahali fulani, umefika mahali sahihi.
Yes. Hey. Yeah.
Utaondoka ukiwa umepona kabisa. Hapa wameondoka walio paralyzed wakatembea kwa miguu yao, wamekuja waliokuwa hawajiwezi, wamelogwa, wametapika vitu vya kichawi, wameondoka wakiwa wazima.
Amen. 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 Amen.
Leo ndiyo ile siku, leo ndio ile siku.
Woo!
Haleluya!
Amen.
Yuko mtumishi wa Bwana, Bwana amempaka mafuta kwa namna ya ajabu, kwa namna ya ajabu.
Amen. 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 Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Hivi unanielewa?
Raha ni raha.
Hivi unanipata? Huyu kwa Yesu na mtumishi wa Bwana amembeba mzima mzima.
Amen. Amen. Woo!
Uketi kidogo. Haya mambo ya Yesu Bwana anafurahisha huyu Yesu.
Amen.
Anafurahisha. Kati ya mtu ambaye alikuwa na hali mbaya kuliko wengine wote hapa ni mimi. Alikuwa na hali mbaya kuliko wewe ni mimi. Mimi nimeenda kanisani nikiwa mgonjwa. Nimeumwa miaka 3. Huku natafuta pesa lakini naumwa. Nimelogwa tu na kabinti. Natembea na hesabu siku ya kufa kwamba iko siku nitakufa. Iko siku nitakufa. Nimeenda kwa waganga wote, yule binti akawa hawezekani na mama yake hawezekani. Nimeenda kwenye mkutano wa Injili mdogo tu, kanisa lenyewe la Makuruwili la mchungaji wangu halijakomaa. Nikaponywa na Yesu siku hiyo hiyo.
Amen.
Nimeenda nyumbani, nimeenda kanisani nikiwa mgonjwa, nimerudi nyumbani nikiwa mzima, nimepona kabisa.
Merudi kwisha. Amen.
Alafu unajua wakati naenda kanisani nikiwa nafikiri kwamba nitaenda, lakini narudi kwenye dini yangu. Mimi nilikuwa na dini. Nikasema leo naenda lakini nitarudi kwenye dini yangu.
Amen.
Bwana Yesu akanishukia.
Amen.
Akashuka, akapiga magonjwa ya miaka 3, ikasambaratika, ikaondoka.
Amen. Amen. Amen.
Sikukumbuka dini, nikasema hapa hapa.
Amen.
Nikasema hapa hapa.
Amen.
Nikabaki pale. Mimi nikajazwa Roho Mtakatifu mapema mno. Nikaanza kuhubiri mapema mno.
Amen.
Maana nimeteseka, nimelia. Na wakati mwingine nilifunga siku nyingi, na ninafunga sio kwa sababu yoyote ile, wala sihitaji kitu chochote, wala sikujua kwamba kuna nini nitakwenda kuwa mchungaji. Nilikuwa nawaza kama mimi nimeteseka miaka 3 na nimeenda hospitali hakuna nafuu, nimeenda kwa waganga hakuna nafuu, nimeponyweje ndani ya dakika 2-3 ya maombezi? Nikasema kuna watu wanateseka kama mimi. Nikaanza kumtafuta Mungu kwa ajili ya watu wengine wanaoteseka kama mimi. Lakini Bwana akanitokea. Nimeanza kuwaombea watu, matendo makuu ya Mungu yakawa yanafanyika nikiwa mchanga kabisa. Nimeanza kuhubiri mikutano mikubwa ya Injili wakati nikiwa mchanga kabisa. Mchungaji wangu yuko chuo, ananiachia kwaya, ninaenda kuhubiri maeneo. Lakini yeye anapata habari mambo yanayotokea, mapepo yanapopigwa. Lakini mchanga tu. Sasa umekuja hapa na umeteseka, umelia. Futa machozi yako, mtumishi wa Bwana anakuja na jibu lako. Futa machozi kabisa.
Amen.
Unaondoka ukiwa mzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Wangapi wanasema uko vizuri? Niko vizuri. Ukiniona niko vizuri, Ni huyu baba. Ana usi mnakutana na watu fulani fulani wanahubiri na nini, amekaa kiaina aina. Sasa kama mimi sijakaa kiaina aina ni kwa sababu ya huyu baba.
Amen.
Na nilipoambiwa na idara ya uinjilisti kwamba anakuja kanisani, nikafurahi, nikasema aje. Lakini nilikuwa nafikiri tungeandaa kitu kizuri, mkutano mzuri, semina nzuri, aje. Na sasa idara imetuwahi. Na kwa kuwa idara imetuwahi, na sisi tunakubali, tunasema Bwana jina lako libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumpokee kwa mikono miwili. Kama mmenipenda mimi, basi mpendeni na baba yangu.
Amen.
Mimi nimefaidi vitu vingi kutoka kwenu wakati wote. Wakati mwingine mnafanya hata bila kuambiwa na nini, mkisikia mchungaji hayupo, alafu mimi nawapima. Nikichelewa ibadani, siku sijafika mapema, naona huyu ametoka, napiga simu, kuna nini? Nini kimetokea? Sio kawaida yako. Nini kimetokea? Najua mnavyonipenda ndio sababu nafanya hivi.
Amen.
Sasa jana tuliongea.
Amen.
Tuliongea hatujaongea?
Tumeongea baba.
Baadaye tutamtunza baba kwa namna ambayo haijawahi kutokea.
Amen.
Sasa shika kile ulicho nacho saa hizo. Kama ni bahasha, kama ni 10,000, kama ni 5,000, kama ni 100,000, tunaenda kumtunza baba na namwekea kiti hapa. Na mtu yeyote asiondoke.
Amen. Amen.
Alafu wanafunzi, baba atahubiri kwa muda mfupi, atawaombea kabla hamjaenda. Na kati ya mtu ambaye sitaki atoke bila kuombewa ni mwanafunzi.
Amen.
Ninajua vita walivyo navyo wanafunzi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtaombewa kabla muda wa kutoka hujafika. Tayari baba ameshamaliza, atahubiri. Huyu ni mwinjilisti. Mwinjilisti hana mambo mengi. Mwinjilisti hawezi kusema kwamba andika namba ya Kirumi alafu anataja, andika A kubwa anataja, andika moja ndogo anataja, andika moja ya Kirumi. Tunajua ule mpangilio wa ujumbe. Mwinjilisti hanaga hiyo. Mwinjilisti ni fire fire.
Amen.
Fire mwanzo mwisho, fire mwanzo mwisho.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Baba nikukaribishe. Hawa ni watu wa Mungu wanakupenda. Wamenipenda na wewe bila shaka watakupenda.